Yes, zile time kama vile ndo zinaenda kufika fika mara baada ya ile game ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu siku hii hapa ya leo. Nizungumzia Simba Sports Club wakipiga dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Muda mfupi kutoka sasa kitaenda kuwaka, ambapo Simba Sports Club wanaenda kuonyesha kwao, na tayari nipo hapa tayari na kikosi cha Simba Sport Club ambacho kitaenda basi kuivaa Biashara United, na inatakiwa basi tu wajihakikishie mazingira ya kuweza kukaa pale katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, japokuwa tayari Azam wako pale, lakini at least nafasi ya pili na vitu vingine kama hivyo. Kikosi siku hii hapa ya leo, good news ni kwamba yale malalamiko Kagere anakalishwa benchi, basi siku hii hapa ya leo Kagere anaenda kuanza na John Raphael Bocco hayupo kabisa hata kunako benchi la mchezo siku hii hapa ya leo. Starting first 11 ni kama ifuatavyo: namba 28 mgongoni namzungumzia Aishi Manula, nambari 12 mgongoni namzungumzia Shomari Kapombe, 15 Mohamed Hussein, namba 16 mgongoni ni Onyango, Joash Onyango, namba 6 mgongoni Pascal Sijiwawa, namba 4 mgongoni Garson Fraga, namba 11 mgongoni Luis Jose Miquissone, namba 19 mgongoni Mzamiru Yassin, namba 14 mgongoni MK14 Meddie Kagere, namba 8 mgongoni Larry Bwalya, huku namba 17 mgongoni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Mfumo ameendelea kutumia ni ule ule wa kumtumia mshambuliaji mmoja ambaye siku hii hapa leo atatumika Meddie Kagere. Lakini substitution wachezaji wa akiba yupo Bernard David Kakolanya, David Kameta, Ibrahim Ame, Saidi Ndemla, Hassan Dilunga, lakini pia Chris Mugalu pamoja na Bernard Morrison ndiyo substitution siku hii hapa ya leo. Kikosi kimebadilika, Mkude tujapata kumuona siku hii hapa leo, John Raphael Bocco tujapata kumuona kama ambavyo tumewazoea wakianza. Kapteni wa mchezo siku hii hapa leo atakuwa sio mwingine bali ni Shabalala Zimbwe Junior. Mohamed Hussein ndo atakaye kiwakisha pale katika kuongoza wenzake. Nazungumzia captain wa mchezo huo atakuwa ni mwenyewe Mohamed Hussein. Tayari nikwambie siku hii hapa ya leo basi Azam pia wenyewe wamekwisha kucheza na wameweza na wenyewe kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Mbeya City. Tusubiri na tuone mchezo wa siku hii, lakini mchezo wa siku hii hapa utakuwa vipi, kitaenda kuwaka ama imekaa vipi? Vyote kwa vyote utavisikia na utaviona kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia Coastal Union leo hii hapa amecheza Coastal Union na Dodoma wametoka kwa suluhu ya bila kufungana. Tunachokisubiri tu ni basi mechi hii ya Simba na Biashara imalizike, and then tutapata kujua ligi inakaa vipi, na siku ya kesho mchezo utakapokumalizika pia tutapata kuona ligi hiyo imekaa vipi. Mimi nipende kukushukuru, endelea kuwa karibu na sisi kwa updates zote za kimichezo ambazo tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.